Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Lakini pia usiishie hapo, unaweza ukagusa kialama cha kikengele hicho ambacho kinajitokeza. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, ilivyo kama ada yetu kukusogezea zile habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja tofauti tofauti vikiwemo vile vya kimataifa hali kadhalika vya kitaifa. Basi niombe tu uniazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo kwenye dawati letu hili la michezo. Na miongoni mwa habari ambazo tutakuwa nazo leo kupitia hapa Talent Sport, kuna issue ambayo inaendelea. Nadhani kama wewe ni mdau mzuri wa michezo utakuwa umefuatilia vitu vingi sana sana sana. Licha ya kwamba ligi imesimamishwa kwa sasa hivi, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea. Na moja kati ya issue ambayo ina trend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na uongozi wa Yanga kukanusha juu ya kumtuhumu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa taarifa ambayo ipo ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umekataa kuwa haukumtuhumu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu jambo lolote linalohusiana na Yanga. Taarifa hiyo imekuja kutokana na kusambaa kwa taarifa zisizo rasmi kwenye mitandao ya kijamii kwamba alisema Yanga haikuwa na uwezo wa kuifunga Simba, huku akieleza kuwa barua iliyosambazwa ilikuwa ni ya watu ambao si wa kutoka katika ofisi ya klabu hiyo. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa Yanga David Ruhango imeeleza kuwa Yanga haikuhusika kwa namna yoyote na taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu tuhuma za klabu ya Yanga kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mchezo wa pili wa ligi kuu bara, nadhani unakumbuka, uliokwisha malizika ulichezwa pale tarehe 8 Machi mwezi huu na Yanga kufanikiwa kuondoka kifua mbele kwa bao 1-0. Sasa kutokana na wadau mbalimbali, tunafahamu kwamba mtaani kuna sehemu nyingi ambazo kuna wadau wa michezo wanafuatilia mambo haya kindakindaki. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tufuate baadhi ya watu, lakini moja kati ya watu ambao ni wafuatiliaji wazuri wa soka, lakini pia mashabiki wazuri wa ligi hii ya Tanzania, na tukapiga naye story kuhusiana na issue hiyo hapo, na amefunguka tu kama inavyokuwa hivi ifuatavyo. Bwana vipi?
Oh, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Shwari kama kawa.
Issue vipi?
Fresh kabisa.
Au sio? Bwana, tumekutembelea siku ya leo na ni moja kati ya watu ambao pia tushawahi kufanya na wewe mahojiano mengi sana, na tunafurahi pia uwepo wako katika vipindi vyetu mbalimbali kwa sababu unatoa mchango ambao ni mzuri. Lakini pia baada ya kuona hii issue ambayo inaendelea sasa hivi tukaona hapana, kwa sababu ushawahi kutupa madini ambayo ni yenyewe, tukaamua tukufuate. Bwana, hebu jitambulishe mwenyewe kwanza.
Bwana, mimi naitwa Sadiki Abdallah. Umeona bwana, ni mdau wa soka, ni mdau wa soka wa mpira wa Tanzania hapa na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafuatilia mpira.
Sio? Bwana, lengo la kuja nadhani unajua kuna kitu ambacho kinaendelea. Na imani wewe ni mdau, ni shabiki, lakini pia hupendi yale mapenzi kuzungumzia kwamba nisingependa kujua uko sehemu gani, kwa sababu sio lengo ambalo mimi limenileta. Mimi nataka tuzungumzie wewe kama mdau. Kuna issue ambayo inaendelea pale Jangwani na unaambiwa uongozi wa Yanga wamesema wamekanusha juu ya kumtuhumu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wewe nadhani umeipata hiyo issue eh?
Hiyo issue nimeipata na nimeisikia, nimeisoma na hata hiyo barua iliyoandikwa na Yanga baadaye ikaja ikakanushwa pia nimeipata, nimeiangalia, nimeisoma. Umeona bwana, vitu vyote vili. Yaani haijalishi kwamba wamekanusha au hawajakanusha. Ila kwa unapata habari kama zile na ukiangalia mtu anazungumza ni mtu mkubwa serikalini na anaheshimika na heshima zake, una haki ya kuongea vile ambavyo unajisikia wewe kama mhusika.
Ndio.
Umeona, kwa sababu issue inaweza kusema labda inachafua brand ya klabu, umeona, au inachafua logo ya klabu, au inatuchafua, inaweza ikatuchafua.
Ndio. Sawa.
Sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ikigundulika kwamba endapo Yanga kweli labda ile game wametumia nguvu sana kweli, inawezekana wametumia nini dawa za kuongeza nguvu, sababu maana unaposema mtu kwamba baada ya mpira tungewapima mate, ina maana kwamba ni moja kwa moja unahisi kwamba wale watu walitumia dawa za kuongeza nini nguvu katika mchezo, ambazo vitu ambavyo haendi vyapigwa vita dunia nzima, umeona, haviruhusiwi.
Ndio. Ya. Haviruhusiwi. Natoka wenzetu kule.
Ushaona? Kwa hiyo mimi kuna moja ama nyingine, Yanga kama wamekanusha ni sawa kwa mtazamo wao, lakini kiuhalisia itakiwa watoke mbele ya watu, sawa Walikemee hili jambo, na sio Yanga tu, unaona, hata kwa vilabu vingine vyote ambavyo vinapenda maendeleo ya mpira wa Tanzania inabidi yani vitoke mbele kufanyaje, kukemea hili jambo, kwa sababu aliloongea sio mtu mdogo katika serikali.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona, Watanzania wote wanamfahamu yeye ni nani na ana cheo gani.
Haya.
Ushaona?
Ya.
Kwa tukiacha ushabiki wetu ule wa Simba na Yanga, tukiingia kwenye mpira, ile kauli kwanza, ni kauli pekee yake tunazungumzia ile kauli aliyosema kwamba wapimwe mate.
Ndio.
Ushaona ile kauli ni moja wapo moja kwa moja inatuharibia sisi, inatuharibia CV zetu katika michezo.
Ndio. Ya, okay. Sawa, lakini katika ufuatiliaji wako wa muda mrefu, je, hujaweza hata kubaini kwamba hizi taarifa nani aliweza kuzisambaza?
Za
Hizi kwamba kwa sababu klabu ya uongozi umesema sio wao na inasemekana taarifa sio za kutoka pale ndani. Je, bado katika ufuatiliaji wako hujaweza hata ku
Hizi timu zetu zina mambo mengi.
Ndio.
Tanzania, kutaka kufuatia mpira wa Tanzania na hizi klabu zetu ubabishaji mwingi. Kwa sababu haiwezekani barua itrend kwenye mitandao kama vile afu inaonekana kila kitu mpaka muhuri hadi sahihi ya katibu nini, yani mambo mengi kwenye ile barua imejieleza kabisa moja kwa moja.
Ndio. Sawa.
Na ukiangalia katika ile barua hawajaandika kitu kibaya.
Ndio.
Umeona? Hawajaandika hata kama kuna mtu labda alikurupuka. Siwezi kutegemea kama kwa mtu anaweza katoka tu uraiani huku kaingia ofisi za Yanga pale ukaenda kuprint barua kama ile pale, umeona, afu ukaja ukaisambaza.
Akafanya kitu.
Hapana bwana. Yaani tuende kwa vitu vingine tunaangalia.
Na sio.
Sawa eh? Hata kama mtu ameedit, lakini ameedit ni copy, yani ni yenyewe inaonekana ni habari kwa sababu imetoka ndani ya Yanga. Kwa kama Yanga wanakanusha sawa, lakini mimi naona kama kuna janja janja fulani hivi, lakini sina uhakika nazo. Hata mtu alotoa habari sina uhakika, lakini tusidanganyane.
Na sio.
Haiwezi mtu akatoka moja kwa moja info kuingia ndani ya klabu ya Yanga, akaingia kwenye ofisi akaprint barua akaitoa na kila kitu afu akaisambaza.
Akafanya kitu.
Hapana, mimi siwezi kuwalaumu Yanga kwa kile ambacho walichokiongea kuhusu kumsema Makonda, hata kama ile barua ikiwa ni ya kweli, wana haki, ni sahihi.
Kuna jambo.
Umeona bwana, kuisemea au kuongelea kile ambacho kimefanyaje, kimefanyika kwamba hakijapendezwa na hakijampendeza mtu yoyote.
Ndio. Ndio. Ya.
Ushaona bwana, ni kweli wana haki yao, ila kama kuna mtu kaingia katika ofisi ya Yanga akaandika barua, basi Yanga nao wajitathmini wenyewe. Umeona, waangalie wapi wanakosea, kwa sababu haiwezekani mtu aingie ofisini afu aandike barua baadaye mje mkanushe. Alafu siku hivi vilabu vyetu unaweza kukuta wanakanusha leo, kesho inakuja inatoka barua nyingine kama ile ile.
Ndio.
Umeona, ile ya kumsemea Makonda aliyakuwa hapa mwanzo wamefanyaje, wamekana.
Inakuwa ni hatari. Okay, sawa.
Kwa hivyo tu vitu tushavizoea katika mpira na katika vilabu vyetu vikubwa vikubwa hivi.
Na usio. Tukihama kidogo, lakini pia tukiwa hapo hapo kwa mkuu wa mkoa, kuna jambo ambalo amelifanya na ni baada ya mchezo wa KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambapo Yanga waliweza kupoteza mchezo ule na wengi ni KMC na Yanga ya achana na ile alishinda kule. Sasa hii ya KMC dhidi ya Yanga, baada ya kushinda KMC kuna tukio ambalo amelifanya mkuu wa mkoa. Kuna baadhi ya watu mtaani ambao wanaonekana kutofurahishwa na kile kitu. Sasa hii iko vipi?
Kwa mtazamo wangu, umeona, mimi kama mimi, kwa mtazamo wangu mimi kama mimi, sawa, mimi kama mimi, umeona, ile mkuu wa mkoa ameteleza. Umeona, naweza kusema kwamba ile mkuu wa mkoa pale amepuyanga. Ushaona kwamba haiwezekani wewe kama mkuu wa mkoa, labda tujiulize, yeye kama yeye katoa ile kama nani?
Ndio.
Kwa sababu kinaambia kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ina maana Dar es Salaam kuna timu nyingi.
Ndio, ndio.
Ushaona, hata ilitokea nani JKT walimfunga nani, walimfunga Simba.
Ndio.
Umeona, bado tunaona mechi nyingi tu watu wanafungana, lakini sijaona kwenda kutoa pongezi kwa timu yoyote ile ambayo iko ndani ya mkoa wake. Umeona, kwa ushabiki kama ushabiki wetu wa kibongo bongo, mimi nauitaga ushabiki maandazi ule.
Sawa sawa. Sawa.
Umeona, kuna huyu mmoja anaweza akasema kwamba kafanya sawa kwa sababu katokea upande wa pili.
Sawa.
Ushaona, kuna mwingine wapenda mpira tunaweza kusema bwana, ile pale haikuwa fair, kwa sababu ukiangalia ule ni mchezo.
Ndio. Ndio.
Sawa, ingekuwa ni mkuu wa wilaya, mimi naweza kusema japo wanasema mkuu wa wilaya amiliki timu, lakini ni yake kusema kwa sababu ni timu ya wilaya yake, ameipongeza kile alichokifanya.
Ndio.
Kisema mkuu wa mkoa, wewe unabeba timu zote za mkoa wako.
Ndio.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwanza hutaki kuonesha yani kwamba wewe una passion kabisa ya upande gani.
Na, ndio.
Ushaona? Hiyo inajulikana.
Sawa sawa.
Unaona? Mimi nadhani kama kile pale kwa mkuu wa mkoa pale, kiukweli kwa mimi yani, kwa mimi binafsi, na watu wanaweza kaongea tofauti, lakini kwa mimi binafsi tukiacha ushabiki wetu ule pale mkuu wa mkoa amekosea.
Ndio. Umekosea. Lakini sasa sikuna, unajua kuna mapenzi, unajua unashindwa. Lakini haijawahi kutokea kwa kiongozi yoyote, labda hapo imekuwa ya kwake ndo ya kwanza.
Binafsi kwa sababu tokea nianze kufuatia mpira, labda sibi, labda niwe mgeni, sijui kama kuna watu wanaweza wakakumbuka kuna kama labda yupo mkuu wa mkoa alishawahi kufanya kitu kama hichi. Mimi nakumbuka wakuu wa mkoa wote waliopita. Sawa, tunajua wengine wana mapenzi yao, lakini hawajawahi kuonyesha hisia zao kabisa za wazi kabisa kwamba yeye ni mtu kutoka timu fulani.
Kabisa.
Umeona? Mimi sijawahi kuona na sijawahi kuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hii akiwaahidi Sawa, timu fulani labda yani tuseme kwamba yani timu imefungwa na timu moja kubwa, alafu yule mkuu wa mkoa akasema bwana mimi naenda kutoa bwana hii mimi pongezi yangu kwenu.
Ndio.
Umeona? Alafu isitoshe ukiacha kutoa hiyo hela, kuna maneno aliyaongea. Umeona? Yaani ukiangalia yale maneno moja kwa moja, ushaona bwana, anaipoint kwamba Yanga walitumia dawa. Ushaona kwenye ile game ndio maana wameshinda. Umeona bwana? Kwa ule kwa sababu na unavyo ukitaka tuongeze labda kutungie kidogo kwenye ule ushabiki ambao tunasema. Unaweza ukaoji kwa sababu yule ni mshauri nadhani wa bodi ya wakurugenzi wa Simba kama sikosei. Umeona, ni mshauri kule. Umeona? Sasa tukitaka kuingia kwenye ushabiki, kama shabiki huyo ataona alichofanya Makonda ni sawa, na shabiki wa Yanga naye ataoji. Sawa bwana, huyu mtu katoka kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba ni mshauri. Kwa hiyo yule mtu anaweza kusema bwana, sasa kaja imagine kwamba mshabiki wa Yanga akisema bwana, hiyo hela imetoka kwenye nani? Imetoka kwenye katoa mwekezaji wa Simba, ila Makonda imepita kama njia tu, utakataa?
Wazikataa.
Kwa hiyo iko pale pale, lakini kiuhalisia kabisa alichokifanya si sahihi. Umeona?
Sawa. Bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama unaendelea kutufuatilia, tufuatilie vyema kabisa Instagram, tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Basi tulikuwa na Sadiki, lakini Sadiki, hebu tumalizie hapa, kuna issue ambayo wewe kwa mtazamo wako vipi baada ya ligi kusimamishwa kunaweza kukawa ndo njia rahisi kwa Yanga au kwa Simba kubadilisha tena vikosi na tukirudi labda tukaona mabadiliko, kwa sababu Simba tumesikia wanasema, hata Manara tumemsikia akisema kwamba wanatamani wamalize ligi wakiwa na pointi 101. Ina maana hawataki kupoteza mchezo wowote michezo mitano inayofuata. Lakini Yanga pia na wenyewe wanasema wanakuja vizuri, Azam kule nao. Sasa hii njia ama hii nafasi ya ligi kusimama kunaweza kukaleta mabadiliko yoyote kwa vilabu, tukizungumzia labda ambavyo vipo kuanzia nafasi ya pili kushuka?
Kuna nafasi ya ubingwa mimi naweza kusema niwe muwazi tu, unaona, kuna nafasi ya ubingwa wa Yanga, tusema Yanga kama Yanga kuenda kuchukua pointi za mpaka kuifikia Simba akachukua ubingwa, hizo ni ndoto, japo kwenye mpira wote linaweza likatokea. Na haya mapumziko ya muda mfupi haya sidhani kama yanaweza yakawa changamoto au chachu ya mtu kujisogeza kujiongeza kwenda pale kwenda kuchukua ubingwa wa Simba. Hapana, mimi hilo bado, yani kiukweli kabisa tukiacha ushabiki, japo kwenye mpira dakika 90 zote zinaweza tukatokea. Kwa mimi hilo Yanga mimi naitoa kwenye ubingwa. Azam na mwendo wake wa kusuasua bado naitoa kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba Simba ambaye kama sikosei kama ni pointi 6 hivi au kadhaa kwenda kuchukua ubingwa. Simba ni ubingwa ni wa kwake kwa msimu wa mwaka 2019 2020.
Basi niseme tu shukrani Sadiki, tutakutafuta kwa wasaa mwingine tena, ila asante sana kwa kushirikiana na sisi.
Nashukuru sana.
Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi niseme sina la ziada na kuomba tukutane kupitia update zetu nyingine, lakini pia vipindi vyetu.